Haleluya. Haleluya kanisa. Leo ni siku nyingine, leo ndio tunakata robo nusu mwezi, ndio tunakaribia kumaliza nusu mwezi. Haleluya. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya masiku ambayo tumeweza kuyapitia, na pamoja na wengine wamekutana na mikasa, mapito, maumivu, bado Mungu anaendelea kuwa Mungu na mataifa wanamuona kwamba Mungu ni Mungu wetu. Amen. Somo langu linasema nguvu ya maono, na hili ni somo la uchumi pia. Nguvu ya maono ni sehemu ya pili. Nguvu ya nini? Ya maono. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26 mpaka mstari wa 30, alafu ukasoma mstari sura ya pili mstari wa 7, utagundua Mungu ilikuwa ni plani yake au ni mpango wake amfanye mtu kwa sura yake, kwa mfano wake, ili wakatawale, wakalime nchi, wakaitiishe. Na jambo lingine, wazae waongezeke. Tulipokuwa tunajifunza somo la uchumi, tuligundua kwamba uchumi ni uwekezaji, na tukamwona Mungu ambaye amewekeza vitu vingi vinavyoonekana, mali hizi zote, miti, wanyama, ndege na maji na bahari iliyojaa masamaki na misitu imejaa wanyama, ni uwekezaji wa Mungu kwa ajili ya watoto wake. Na ndio maana Mungu ni mzuri, ni mwema tena mwaminifu katika kila alichokiahidi na kila ambacho amekifanya kwa ajili ya wema wake, na kila alichokifanya akasema ni chema. Ndio maana akakuumba wewe, sema ndio maana akaniumba mimi. Akasema na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawala kwa niaba ya Mungu. Naona Mungu alivyo. Mungu hana choyo, Mungu sio mnyimi, Mungu ni mtoaji. Mungu hana hila, hadanganyi wala hadanganyiki wala hasemi uongo. Kwa hivyo ukiangalia jinsi ambavyo mwanadamu alivyomuumba ni kwa jinsi ya ajabu. Wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hebu jishangae kwanza, umeumbwaje kwa jinsi ya ajabu? Uliwezaje kukaa tumboni mwa mama yako miezi 9, hauoni jua, hauli, haunywi, lakini bado uliendelea kuishi kwenye tumbo la mama yako? Mifupa ilikuwemo, nywele zilikuwemo, makucha yalikuwemo na meno pia yalikuwemo. Haleluya! Kwa hiyo uumbaji wa Mungu ni wa ajabu. Sasa basi, kwa kuwa Mungu ndiye mwenye kubeba maono na kuwekeza maono kwa mtu, na huyu mtu lazima awe na maono. Nilikuwa nasoma kitabu fulani kinasema hivi: pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa lugha ya Kiingereza, without vision people perish, au far astray, au wanapotelea mbali. Angalia watu wasiokuwa na maono. Kwanza hawezi kustahimili chochote, hawezi kuvumilia, hawezi kujua majira yamebeba nini, hawezi kutambua kusudi la Mungu. Wanaishi tu kwa sababu wanakula na kunywa, wanavaa, wanapendeza. Mtu mwenye maono, wewe nitakwambia kwenye kitabu cha Mwanzo utaona jinsi ambavyo Mungu alimwekea mtu ufahamu, ujuzi, ubunifu, maarifa, busara na kadhalika. Vingi amewekeza ndani yako. Kila mtu ana akili. Sema kila mtu ana akili. Sema hata mimi ninazo akili. Tena mimi ninao ufahamu. Tena mimi ninao busara. Tena mimi ninayo hekima. Tena mimi nina maarifa. Tena mimi nina ujuzi. Tena mimi Na ukienda kwenye sehemu ya pili, Mungu amewekeza vipaji. Vipaji, vipawa, karama kwa ajili ya mtu huyo huyo, ili aweze kutimiza kusudi la Mungu na aweze kumiliki uchumi ambao Mungu amemrithisha. Kwa Mungu ameturithisha uchumi, lakini lazima uweze kuwa na macho ya kuona uchumi wako uko wapi na unatokana na nini. Na nimefundisha hapa kwamba bila kutembea na Mungu wala kuambatana naye wala kushikamana naye wala kupatana naye, sio rahisi ukashinda ukauona utukufu wa Mungu au ukaweza kumiliki uchumi. Ukiangalia watu wanaomiliki uchumi wanaambatana na miungu yao, wanaambatana na Mungu wao, na wanabeba maono walionayo na hawatoki kwenye maono walionayo. Haleluya. Kwa hivyo kama nilivyosema, mwanadamu alipozaliwa na Mungu alikuwa tayari Mungu amekamilisha sehemu kubwa ya uumbaji ndani ya huyo mtu. Mungu amekukamilisha kwa kila kitu, na ndani yako kuna kila kitu, na Mungu anadhihirisha rasilimali zilizoko ndani yako. Kila mtu anazo rasilimali. Rasilimali kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa resources. Yaani akili au nguvu ya akili iliyoko ndani yako tayari ni mtaji ulionao. Mwambie jirani yako, akili ulionayo ni mtaji ulionao. Kila mtu ana akili, sema kila mtu ana akili. Ukiwa na akili, maana yake Mungu ameweka nguvu itakayoleta baraka juu ya maisha yako. Angalia watu hata wasioamini au wasiookoka wanaweza wakatumia rasilimali hiyo kwa ajili ya kujipatia mali au utajiri na wakatajirika hata kama hawana Mungu. Leo nilikuwa nawaza, Wachina hawamwabudu Mungu, lakini wanatembea kwenye rasilimali waliopewa na Mungu, wanaitumia vizuri. Wachina hawafungi wala hawaombi, lakini wanatutengenezea vitu vyote duniani. Sisi tunaofunga na kuomba hatuna kitu, ni masikini wa kutupwa kwa sababu hatutumii vizuri rasilimali tulizo nazo. Una potential ndani yako. Unajua potential ni vitu vya thamani. Na juzi nilifundisha nikasema kila mtu ana thamani zake mbele za Mungu, na yeye lazima ajithamini, ajitambue, ajitambulishe, ajionyeshe kwamba amekubaliwa na Mungu, kuonyesha vile ambavyo Mungu aliwekeza anavitumia kama ipasavyo, vinamletea faida. Hatuishi kwa hasara, tunaishi kwa faida. Huwezi kuwepo hapa alafu ukabaki unanung'unika, au mchungaji anakuambia funga na kuomba ili Mungu akupe pesa. Hakuna kitu kama hicho. Ni lazima utumie rasilimali iliyoko ndani yako. Wewe unazo thamani ndani yako, lazima uzitumie, na ukizitumia lazima utafanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa sababu unaomba, huwezi kufanikiwa kwa sababu unafunga na kuomba au unakuja kanisani. Ni lazima utilize your common sense. Lazima utumie kile kidogo ambacho Mungu amewekeza. Ukitambua kwamba ninacho na ukakiweka kwenye matendo tayari. Haleluya. Inakuwaje? Inakuwaje? Sawa. Wana wa Mungu, mimi sitaki kuzungumza habari ya maono ambayo watu wanafundisha, oh, sijui ndoto, sijui vitu gani. Mimi nataka nikuambie maono ni kuona vitu vilivyoko ndani yako alafu unavitoa nje. Ni kuona maisha yako ya kesho yatakuwaje kesho. Ni kuona miaka 10 ijayo utakuwa nani, kwa sababu maono yaliyoko ndani yako yanafurukuta, yanaendelea kukuamsha ili uamke kutoka kwenye usingizi ulionao, uanze kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, ufanye vitu ambavyo wengine hawafanyi. Nimekuwa nikiwaambia watu huku, nasema unafika wakati wa kuajiriwa, unasitisha. Sijajua kama unaelewa. Ukifika wakati wa kuacha kazi, Mungu atatumia kanuni moja tu. Pale ulipo atakukataa, pale ulipo atafanyaje? Atakukataa. Sasa unakuja kwa mchungaji ili akuombee, Nimekukosea nini wewe baba? Urafiki umeisha. Hata kama kuna watu walimwambia jambo akaanza kulifikiri vibaya, kumbe ulikuwa wakati wa Mungu mimi kutoka machoni pake ili niende mbali zaidi nifanye vitu vikubwa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya anasema mwaka wa nini sijui wa nani, unasomaga pale Uzia alipokufa Uzia na alimuona nani? Alipokufa Uzia alimuona nani? Kumbe kuna vitu vinatakiwa vife mbele yako uweze kuyaona maono yako. Kuna watu wanatakiwa watoke mbele yako ili uyaone maono. Haleluya! Kwa hivyo mimi sasa kibinadamu nilijisikia vibaya. Unajua mtu ambaye mnaaminiana, mnafanya kazi, wewe ni msaidizi wake, alafu na kacheo pale kakubwa sana pale kanisani, mkurugenzi wa kanisa la Celtic Tanzania nzima, wa mipango, majengo yote wewe ndio unasimamia, alafu unakutana mchungaji akusalimii. Haleluya! Inakuwaje? Kama mimi hapa nikupite, unaanza kuwa na mashaka, sasa baba, inawezekana nimemkosea nini? Kumbe wakati wangu wa kukaa pale ulikuwa umekwisha. Wakati wa kulelewa uliisha. Mtoto anapoachishwa nyonyo analia hadi sijui labda niliachishwa au niliacha mwenyewe. Nimekuwa na experience, watoto wangu wote wanaachaga wenyewe kunyonya, hawajawahi kuachishwa, tukawapeleka kwa bibi ili wasahau. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtoto amefika wakati wa kuachishwa manyonyo, maana yake aanze kula chakula kigumu. Ndio maana Mungu anaweka maono kwako. Ndio maana Mungu analeta changamoto kwako, anaruhusu vitu vigumu vije kwako ili uanze kujifunza juu ya Mungu. Na unapoanza kujifunza juu ya Mungu, sasa ndio utatembea na Mungu kwa sababu unamjua na amekufundisha na unatembea kwenye njia zake, na ukizijua njia zake utaanza kuwa na amani na Mungu na mema yanaanza kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Watu wengi wanapenda kudekezwa. Hata huku kila kitu anaita baba baba. Mimi nashangaa. Unaweza ukashangaa kitu ambacho mtu ana uwezo nacho, anakuja anakuambia baba, maji hamna, sijui nini, sijui nini, kwa sababu ya utoto. Unajua lazima tufike mahali tuko. Ukitaka kukua lazima ukubali kubeba maono. Ubebe nini? Ubebe maono, na maono yale yatakusaidia hata unapopita kwenye changamoto, hutavunjika moyo wala utakata tamaa, na wala utawaangalia watu wengine wanasema nini au wanaokuzunguka. Mwanadamu katika uumbaji wake aliumba au alizaliwa akiwa amekamilishwa kila kitu. Ndani yako kuna thamani zinaitwa potential. Ndani yako kuna thamani zinaitwa potential. Rasilimali, vitu viko ndani yako, ujuzi uko ndani yako, utajiri uko ndani yako, mali ziko ndani yako, fedha ziko ndani. Hakuna mahali unaweza kupata pesa kabla hujazitoa wewe. Huwezi kufanya chochote kabla hujakitoa wewe kilichoko ndani yako. Ujuzi uko ndani yako. Kwa mfano, mtu akikwambia nishonee suti, nikuulize sasa, hiyo suti inatoka wapi? Maana si nimekwambia nishonee suti. Ni ujuzi uko ndani wa kubuni kile ambacho unatakiwa kikuletee faida au kikuletee pesa. Kwa hiyo unatumia ujuzi, unashona suti. Mungu anakubariki kwa sababu umeshona suti kulingana na mahitaji ya mteja wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mwanadamu ndani yake kuna rasilimali. Sema ninazo rasilimali. Watu wengi wanazo rasilimali lakini hawataki kuzitoa, wamezikalia, wananung'unika, wanashinda, wanazunguka huko na kule. Mtu mwingine anaweza akawaza, kwa Tapeli, za uongo, ni pesa za nini? Lakini kazi inayotokana na mikono yako Mungu ataibariki. Hajasema hata ukipakua choo utabarikiwa. Mimi kazi ni kazi, ni mradi mkono uende wapi? Kwa mtu mwenye maono habagui kazi, hachagui kazi. Kwa maono yanakufanya uweze kujizuia kwenye vitu vingine ambavyo vingekupotezea fedha au vingekupotezea heshima yako au vingepoteza thamani zako. Kwa hivyo mtu mwenye maono husimama kwenye kile anachokiamini kwa sababu anakiona, na akishakiona huendelea kukifuatilia ili ahakikishe kinatimia. Maono lazima yatimie kwa sababu umesimama kwenye maono hayo. Haleluya. Nilipotoa mfano ule, mtu mwingine anaweza akanitafsiri vibaya akasema baba anapenda pesa, anakubali kwenda kupakua choo. Kwani mimi sijawahi kupakua choo? Mnavyoniona sijawahi kupakua choo. Sisi kwenye kituo chetu cha retreat ambapo tulikuwa tunaenda kufanya maombi, vyoo vilikuwa vinaziba, ilikuwa ni kambi ya jeshi kule Ruvu. Vikiziba, nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Mambano, ndiye alikuwa rafiki yangu, tulikuwa tunahudumu pamoja. Inabidi sisi tuwaache wakina mama na wababa wale maofisa, tunaenda tunafumua vile vyoo, tunavaa mifuko, tunafumua, tunatengeneza vyoo, vinaacha kujaa. Kwani vilipungua? Vilipungua? Vilipungua. Leo kila kitu nataka uonyeshe kwa kidole. Kwetu wanasema hivi, kutuma kunatakatisha mikono, hakutakatishi moyo. Na watu wengi mioyo yao imejeruhiwa kwa sababu wanapenda kutuma, hawataki kufika. Mwenye maono husimamia cha kwake na ujali cha kwake kuhakikisha kinafika. Aya. Bwana wa Mungu, nataka niwaambie taifa letu litafika mbali sana kama watu watajua namna ya kusimama kwenye masuala yanayohusiana na maono. Uchumi wowote hauwezi kusogezwa kama hakuna mtu mwenye maono anayeyasimamia maono yake kuhakikisha uchumi unazaa, unaongeza na watu wanapata maendeleo na mafanikio kwa sababu ya uchumi ule umepata mtu mwenye akili anayesimamia kile alichokabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi mbaya. Biblia inasema kazi yoyote utakayotia mikono yako Mungu ataibariki. Mungu atafanyaje? Kuna watu hapa wanadharau wakulima. Wengi hapa tukisema wangapi wamelima? Yaani mimi waliona nalima. Unakula nini wewe? Hizo nguo zimetokana na mkulima, si ndio? Pamba, si ndio? Mimi ngoja niwaambie, nilipokuwa Musoma sikupata caution money kutoka kwa mzazi. Na pale nilikuwa nalelewa ni mtu baki. Kwa hiyo nilipokuwa pale ilibidi nitafute shamba, nikalima pamba eka hii, na Mungu bariki, akanibariki nikavuna pamba yangu. Mara ya kwanza nikajinunulia kaptula, nikajinunulia viatu kwa mara ya kwanza kupitia kazi ya mikono. Ningekuwa mvivu, pengine ningekuwa mwizi, nikawa nadokoa vitu vya watu na shule ingenishinda, au ningeacha nikakimbia kwa sababu mazingira yalikuwa magumu. Mwalimu anapata mshahara mdogo, huyu anayenilea anakula kwake, analala kwake, lakini bado nimdai tena na uniform, nidai na viatu, nidai na kalamu, nidai na penseli. Kila kazi.
Sema Mungu aliponizaa alidhihirisha rasilimali ndani yangu katika upekee wa tofauti kuliko viumbe vingine. Tuchukue mfano. Nani aliwahi kuona manyani na ngedere? Sisi ambao tunatembea tembea, wanakaa msituni, kuna miti haipo. Mshawahi kuona wanajenga nyumba? Wanajengaje? Matunda yale wanayokula waliwahi kuyapika? Nyama wanazokamata wanapika, wanachoma. Mwanadamu ameumbwa kipekee na Mungu kwa sababu aliweka potential, thamani ya kujitambua utu wake, thamani yake, na akishatambua utu wake na thamani yake, anaweka kwenye vitendo vile vilivyoko ndani yake kwamba mimi siwezi kupigwa jua. Ndio maana utaona watu wanatengeneza miavuli, wanajenga majumba kama haya. Ngedere haendi kusali hata kama anamjua Mungu, lakini mwanadamu anapata nafasi ya kumwabudu Mungu kwa sababu ndani yake kuna ombwe, kuna utashi wa kuabudu, kuna takwa la kumtafuta Mungu wake ili akuze vile vipaji vilivyoko ndani yake, ili aviweke kwenye matendo na aweze kufanikiwa kwenye maisha. Nataka nikwambie, maono uliyo nayo yatakufikisha mbali. Kama una maono hutafika mbali, utabaki hapa hapa, kesho utakufa, tutakuzika. Anaposema without vision people perish, maana yake bila maono utapotea, utakufa. Na ndio maana watu wanahamahama, wanahama kwa sababu hawawezi kutembea na maono. Maono ni magumu kuyaelewa, maono ni kazi kuyashika, maono ni kazi kutembea nayo, kwa sababu maono ni kitu cha ndani ambacho kinatakiwa kitoke. Vitu vilivyoko ndani mpaka vitoke, uvione. Unaweza ukaona unaona kwa mbali, lakini maono kwa mtu mwenye maono ambaye anataka maono yake yatimie, ni lazima akubali kuumia, kuvumilia, kutembea na Mungu, na wakati huo Mungu akirutubisha zile rasilimali zilizoko ndani yake, alafu baadaye akiweka kwenye imani, vitu vile vinaanza kuonekana. Haleluya! Kwa hiyo maono ni kitu cha nguvu kubwa. Nasema nguvu ya maono, sema nguvu ya maono. Kwa tunaona Mungu amekamilisha uumbaji wake kwa kila mwanadamu kuliko viumbe vingine. Kwa tunaona Mungu ameweka upekee wa thamani kubwa ndani yako. Kwa hiyo maono ni kitu kikubwa. Maono ni nguvu kubwa ambayo inaweza ikaleta maendeleo kwa ajili ya taifa na watu wengine na vizazi vijavyo. Nilikuwa naangalia Israeli ni taifa la hatari sana. Nikaona Waarabu, Saudi Arabia, kwa kinywa chao wanasema tunaamini kabisa taifa la Israeli lipo na Mungu amewabariki, ndio maana sisi hatutaki kuwagusa, kwa sababu vile vitu ambavyo wanavitumia, ziwe ni silaha, viwe ni viwanda walivyo navyo, vimetegemea mtu ambaye ana maono anayewauzia teknolojia na sayansi. Ukiamua, sisi kwetu tulikuwa na msemo unasema, ukimuudhi mchinja mbwa wazimu anakurudia. Mshanielewa? Ukimuudhi mchinja mbwa wazimu anafanyaje? Japo ni methali mbaya, lakini nataka nikwambie, ukimuudhi Mungu utaharibikiwa, kwa sababu Mungu ndiye anayezalisha maono na kukuza maono ndani ya yule mtu. Mwamini Mungu, tembea katika Ukishajitambua ndani yako kunakuwa ni chemchemi za chimbuko la baraka kwenye maisha yako. Tusome ile mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Maono yanategemea agano alilokupa wewe, ambalo litakuja kuwafanya watoto wako na vizazi vyako kuwa chemchemi za chimbuko la baraka. Na pia kwako wewe utakuwa umemtii Mungu, na unapomtii Mungu unatembea kwenye agano lake ili iwe chemchemi za chimbuko la baraka kwenye maisha yako, kwa sababu yeye ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri. Hatupati nguvu mahali popote bali kutoka kwa Mungu. Na ndiyo maana ya chemchemi za chimbuko la baraka, tunapojitambua kwamba sisi ni nani na kwa nini leo tupo. Sikiliza mwana wa Mungu, zaidi sana mwanadamu anapookolewa, ukiokolewa tayari unaanza kuimarika katika nguvu za baraka kwenye maisha yako, na unapoimarika kuna vyanzo vya thamani kwenye maisha yako vinaanza kuonekana, na ziko dalili zinaonyesha kabisa kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kufanikiwa, kwa sababu Mungu anaanza kukuonyesha toka ukiwa bado mdogo picha ya maisha yako ya kesho na utakavyokuwa. Na ndivyo maana watu wenye maono huyaandika maono yao ili atakapoanza kuonekana au kujidhihirisha, wanaanza kutambua na kugundua kwamba ni Mungu ambaye ameweka ndani yao. Haleluya!